Sawa sawa. Watu wa Bamba mnajibamba na baba. Vijana ria, vijana ra, warembo ha, wamama mwe, wazee tibim, wazee tialala. Asanteni sana. Watu wa Bamba, watu wa Bamba, najua hapa kuna shida. Kuna shida ya maji iko Bamba. Kuna shida ya chakula iko Bamba. Mifugo zetu zinakufa. Watu wanakufa kwa sababu ya njaa. Bamba hakuna kazi, mama anaamka asubuhi lakini hapati pesa ya kulipia watoto karo ya shule. Baba anaamka asubuhi lakini hapati pesa ya kuleta chakula nyumbani ama kulipia matibabu. Jibu ni baba, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Huyu baba Raila Amolo Odinga, kila youth ambaye ako hapa atapewa shilingi 6,000 kila mwezi. Kila mama aliye hapa atapewa 6,000 kila mwezi, na kila baba aliye hapa atapewa 6,000 kila mwezi. La mwisho, hii mambo ya wilbaro tumeambiwa sana. Na jana ulianza kupiga kelele ukasema rais wetu Uhuru Muigai Kenyatta amechukua loan sana. Alafu ukasahau, uko na akili ya ngiri, unasahau kama ngiri. Kwa nini nasema hivyo? Juzi ulisema ya kwamba hii serikali haingekuwa kama sio wewe. Ulisema hizi barabara zote zenye zimetengenezwa hazingekuwa kama sio wewe. Alafu jana unasema rais amechukua loan mingi sana, kwani we kama sio wewe hiyo loan ingechukuliwa? Kwa nini unajitenganisha na yale ambayo unaona si mazuri? Wewe mwenyewe Bwana Ruto, nikimalizia, wewe mwenyewe kama ingekuwa wewe, hawa watu hawangeteseka, haungechukua pesa ya Arror na Kimwarer. La mwisho, hii mambo ya wilbaro, mkiendesha hata siku 3 peke yake, mikono zenyu zitakuwa ngumu zaidi. Inaharibu ndoa. Ukienda kwa nyumba upatane na bibi yako, ukishika bibi atakuuliza unanishika ama unanikanyaga? Asanteni.